Watu wa Mungu, ni wasalimu katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Pungiane mikono mahali tulipo. Bwana Yesu asifiwe. Huenda nieleze tu kwa ufupi kile ambacho nimekishiriki katika miaka hiyo ya 80 kuja katika miaka ya 90, karibu na 90. Nimewahi kuwa mshiriki katika kanisa la Waadventista wa Sabato Magomeni, na pia nimewahi kuwa mshiriki katika kanisa la Waadventista wa Sabato Temeke. Nilishiriki kuimba kwaya ile ya kanisa la Waadventista wa Sabato Temeke, na kwa hiyo kwa namna fulani ninauelewa kuhusiana na kazi ya Mungu katika jiji la Dar es Salaam. Wakati huo kanisa la Waadventista wa Sabato Magomeni lilikuwa likielekeza sana kazi upande huu kuelekea maeneo ya Kibaha, maeneo hayo yote. Na pia wakati huo tayari kuna makanisa kadhaa yalishakuwepo, ikiwemo kama Temeke ambayo ilikuwa imezaliwa kutoka kanisa la Magomeni. Kazi kubwa iliyokuwepo ni kuhakikisha ya kwamba washiriki walikuwa wamejitoa sana kuhakikisha kwamba wanafungua kazi katika maeneo kadhaa hasa ya jiji la Dar es Salaam na pembezoni. Na wakati fulani nimekuwa na makazi pale Kibaha. Ninakumbuka kazi tuliyoifanya katika kuhakikisha ya kwamba kule Kibaha linatokea kanisa. Na kwa hiyo tulikuwa tukisali pale Tumbi kwenye kanisa moja la Walutheri, la Walutheri. Na hivyo siku ya Sabato tulikuwa sisi tunakuja kuabudu, na ile siku ya Jumapili nao wanaabudu. Siku ya Jumapili ile wanapoabudu wanaweka vitu vyao vizuri. Siku ya Sabato walitueleza ya kwamba tunageuza mimbari. Kwa hiyo tulikuwa watu kama watano hivi, sita hivi familia. Na kwa hiyo tulianzia pale kanisa la Magomeni katika mkakati wake wa kuhakikisha kwamba kazi inaenea. Nilikuwa miongoni mwa watu walioshiriki katika programu hizo za kupeleka kazi ya Bwana katika maeneo ya njia ya Morogoro. Na baada ya hapo ndipo tunaona kanisa linaloitwa la Kibaha lilianza kwa ibada zilizoanza katika shule moja ilikuwa inaitwa Twende Pamoja. Sina hakika kama bado ipo hata leo, sijajua sana. Lakini basi ni mwaka jana nilikuwa makambi hapo. Na kwa hiyo kazi kaendelea, kanisa hilo likatokea, lakini wakati huo lilianza kama kundi. Kwa hiyo hapo ilikuwa ni watu wachache tu. Na tulipokuwa kwa kanisa la Temeke, kwa mshiriki kanisa la Temeke, kazi kubwa iliyofanywa ilikuwa ni kuelekeza nguvu katika maeneo ya Kurasini, maeneo ya Mtoni, maeneo ya Keko, na kuelekeza kazi maeneo ya Mafia, na hatimaye kuelekeza kazi maeneo ya Kusini. Ninashukuru kwamba pia kule Kusini, mikoa ya Lindi na Mtwara, nimekaa kule miaka 12. Kwa hiyo ninauelewa kiasi fulani katika maeneo hayo pia kiutume. Na kwa hiyo kazi ilikuwa imesonga katika utaratibu huu. Washiriki walikuwa wanajitoa. Moja, tulikuwa tunajitoa binafsi. Yaani unasema sasa mimi ninaamua kutoa fedha yangu mimi ili nihakikishe kwamba eneo fulani watu wa Mungu wanatokea. Lakini kazi kubwa iliyofanya katika kuhakikisha kwamba kazi inaenea hapa Dar es Salaam, tulitumia uinjilisti wa vitabu zaidi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo vitabu vilisambazwa kwa wingi, na nina imani imesababisha waumini wengi kutokea katika jiji la Dar es Salaam, kwa sababu kituo kikuu cha uinjilisti kilikuwa pale Magomeni. Kulikuwa na nyumba moja ambayo wainjilisti walikuwa wanaishi pale katika kanisa lile la Magomeni kwa pembeni hapa. Na kazi ilikuwa inaendelea tukisambaza vitabu kama majani.
Tukiwa pale Temeke ndipo kazi kafunguliwa katika lile kanisa ambalo linaitwa Keko leo, kule Kurasini. Nakumbuka miongoni mwa waimbaji waliokuwa wanaimba kwaya ya Temeke ndio ambayo walichukuliwa wachache kwenda kuanzisha kundi la Kurasini kwenye shule moja ya msingi. Na kwa hiyo kwaya zilikuwa zinashiriki pia katika kuhakikisha ya kwamba kazi ya Bwana inaenda. Kwa hiyo kupitia vitabu, kwa mfano, mtu mmoja aliweza kujitolea akasema, mimi nitashughulika kusambaza vitabu katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Na kwa hiyo anachukua mpango wa chuo kikuu cha Dar es Salaam kuhakikisha ya kwamba anahakikisha vitabu vimesambazwa kwa kila mtu katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Haijalishi kwamba wewe ni lecturer, haijalishi kwamba wewe ni mwanachuo, vitabu vilikuwa vinasambaa, vinaingia mlango hadi mlango, bweni hadi bweni. Watu walikuwa wanachukua vitabu vile wanasoma, na tukaanza kuona mlipuko wa Injili unatokea katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Na hivyo kazi ikaendelea kusonga mbele, na tunaona makundi kama haya niliyosema yalianzishwa Keko, ikiwa ni pamoja na ilipo ambayo tupo hii, ambapo ni kanisa la Ukonga sasa. Kwa hiyo ni kanisa la Ukonga ni miongoni mwa makanisa yaliyozaliwa kutoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato Temeke. Jamani, Bwana asifiwe. Na kazi ikaanza kusonga mbele, Ukonga nao wakaanza kuchukua jukumu la kuanza kwenda, ndio makundi kama Vingunguti na maeneo mengine yakaanza kuzaliwa. Na hivyo nguvu kubwa sana ambayo kama nilivyosema mwanzo ilitumika ni kuhakikisha ya kwamba mshiriki anajitoa binafsi katika kuhakikisha ya kwamba mahali fulani kundi fulani linafunguliwa au mtu fulani anapata ukweli, halafu kazi inaanzishwa hapo mahali. Na kitu cha pili nimesema kwa njia ya machapisho au vitabu viliweza kusambazwa haraka sana. Njia ya tatu iliyotumika, ilitumika masomo ya sauti ya unabii. Yalikuwa yanasambazwa watu wasome, kwa hiyo wanasoma wenyewe, halafu tunasikia watu wanaitikia. Anasema niko hapa, labda mahali fulani ni Keko au mahali fulani hivi, niko hapa. Na hivyo tunafuatilia, maana tulikuwa na vikundi ambavyo vilikuwa vinakwenda na kisha ya kwamba hapa tunafungua kazi hapa hapa, vile vikundi. Na kwa kupitia sauti ya unabii tulikuwa na kamati ndogo za sauti ya unabii ambazo zilikuwa na watu ambao tunawaita walimu. Na wale walimu kwamba unapokwenda kusomesha masomo yale yanaporudi kutoka kwa wale wanafunzi basi yanasaishwa, halafu anaporudishiwa yule basi masomo yanaendelea mpaka anamaliza yale masomo ya kozi ya kwanza tunaita regular course. Na baadaye tunaandaa mahafali. Haya mahafali yalikuwa yanaunganishwa saa ingine na kitu tunachoitwa sabato ya wageni au sabato za wageni. Ikiunganishwa pamoja tunasema ya kwamba wewe ulikuwa unasoma, ndiyo, mahafali yako sasa yatafanyika tarehe fulani, ndiyo. Kwa hiyo tunawaalika wale wanakuja, halafu na wale wageni nao tunawaalika wanakuja, halafu tunapofanya ile siku ya wageni tunawapatia vyeti, na inakuwa ni mahafali, ni sherehe kubwa kabisa ambayo watu wanatoka pale wakiwa wamefurahi. Hatimaye si muda mrefu unawapata watu ambao wanaweza kubatizwa. Kwa hiyo kazi ilienea kwa njia hiyo, ikawa inakwenda na kuvuka mipaka mpaka katika kisiwa kile cha Mafia, na ikaendelea ikienda huku upande wa kusini, na kule kusini bado kulikuwa na watu waliokuwa wanaendelea kufanya kazi kule, na kama ilivyoelezwa katika historia kwenye kile kitabu. Hivyo ninachoweza kusema mchana huu wa leo ni kwamba kazi ya Bwana katika jiji la Dar es Salaam ilienda kwa mtindo huu na ilikimbia haraka, japo haikuwa rahisi sana kuwafikia watu kulingana na mazingira yaliyokuwepo, lakini kazi ilikimbia, maana Bwana ndiye aliyekuwa anaiongoza. Kwa hiyo niwatie moyo, Tunapoona watu wengi wamejaa kwenye makanisa hapa Dar es Salaam, tunaona vile kazi ilivyoanza. Ninakumbuka kuna mkutano mmoja tulioshiriki, ulikuwa ulifanyika pale Mnazi Mmoja, ulikuwa unaitwa Better Living Crusade, ambao uliendeshwa pale Mnazi Mmoja. Walibatizwa watu kadhaa, nimesahau tu, sikumbuka sana, lakini walibatizwa watu wengi. Ni miongoni mwa mikutano ambayo inashuhudia ya kwamba ilitikisa jiji la Dar es Salaam. Ilikuwa ina mhubiri alikuwa anaitwa Mchungaji Wright. Ninakumbuka sana hiyo mikutano. Watu wengi walijaa katika hiyo mikutano na watu wengi sana walijitoa kwa Yesu. Wapendwa, Bwana asifiwe, kwa sababu kazi inasonga mbele. Matunda ya kazi yanaonekana. Makanisa mengi yametokea Dar es Salaam. Tunasema Bwana asifiwe sana.
Jamani, mnasemaje kwa ajili ya Pastor Mshama? Hiyo amina haitoshi. Mnasemaje jamani? Asante. Sasa Pastor, leo ni siku ya Sabato, makofi yetu ni yale matakatifu tu. Nataka tumpigie makofi 2024, maana tunaumalizia malizia. Sasa 2024 inapigwaje? Tunapiga makofi mara mbili, alafu sifuri unashtua tu upigi, alafu unapiga mbili tena, alafu unapiga makofi mengine manne. Hapo utakuwa umemaliza. Jamani, mmenielewa? Haya, hebu tujaribu. Pasha kwanza. Pasha, twende 1 2. Haya, wengine walichemka, tunarudia sasa mara ya mwisho. Twende makofi 2024. Twende. Haya, hivyo ndivyo tunavyopiga. Pastor, kabla hujashuka, enzi hizo hapakuwa na simu. Miaka hiyo haikuwa na simu kama navyokumbuka. Nakumbuka kakaangu mimi mkubwa alivyokuwa hapa Dar es Salaam wakati fulani, alikuwa na simu yake kubwa, zilikuwa simu za kwanza kwanza za Tritel, kitu kama hicho. Mlikuwa mnawasiliana kwa njia gani kuhakikisha kwamba masomo haya yamefika hiki au kufanya order zenu zilikuwa zinaendaendaje?
Asante sana. Ni kweli hatukuwa na simu, kwa hiyo mawasiliano yalikuwa kazi kidogo. Lakini basi tulikuwa tunatumia tu miendo ya kawaida ya ujima kuhakikisha ya kwamba watu wamefikiwa. Na tulikuwa tunatumia pia posta. Wakati huo tunatuma masomo hayo kwa njia ya posta mahali watu walipo yanaweza kuwafikia. Na wakati mwingine tulikuwa tunatumia watu wanaokuwa katika mikusanyiko, kwa mfano sokoni. Tunakwenda sokoni tunawapata watu, kwa hiyo tunaanzisha vikundi pale sokoni na wale watu wanaendelea kusoma. Alafu tulikuwa tunatumia ile tunaita Bible studies. Nyumba kwa nyumba tunapata madarasa ya kujifunza Biblia. Njia nyingine tulikuwa tunafanya kwa wale watumishi waliokuwa wakifanya kazi serikalini, tulikuwa tunawatumia hao kupitia kule wanakofanya kazi ili kuunganisha kupata watu tunaoweza kuwa nao, na hivyo ilikuwa ni rahisi sana kuweza kupata hiyo. Asante.
Asante sana Pastor, naomba usiondoke. Jamani, mnasemaje kwa hilo la Pastor alilolisema? Enzi hizo simu zilikuwepo ofisi chache. Simu nazungumzia ya mezani. Ilikuwa unakoroga kwanza, unakoroga, alafu kuna station ambao wanakuunganisha. Wengi hapa Gen Z hawaelewi hicho. Ukifika kuna kituo ambacho kuna pini nyingi, unasema unapiga simu Arusha, unakonektiwa Arusha kwanza. Yule wa Arusha naye amalize yuko kwenye switchboard, ana connect kwenda. Yani ilikuwa ni mfumo mrefu. Lakini tumshukuru Mungu kwa teknolojia ambayo imesaidia kutufikisha hapa tulipo. Bwana asifiwe sana. Naomba kuona watu waliowahi kusali kanisa la Magomeni ambao wako hapa, baadaye wakatengwa kwenda Temeke na baadaye kwenye makanisa mengine kama Ukonga. Ikiwa uko hapa, naomba unyoshe mkono. Ninyi wote mliosali Magomeni mkatengwa, tafadhali njoni hapa mbele, njoni hapa mbele. Ulisali Magomeni, baadaye mkatengwa mkaenda Temeke, baadaye mkaenda Ukonga Pugu. Nimemwona mama kutoka kule Pugu, ubarikiwe sana.
Mama Chacha, karibu tafadhali nyie njoni hapa juu. Na Pastor Mshama Junior alikuwepo, asante sana Pastor. Ninyi njoni hapa juu. Mungu awabariki.